Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa pamoja na Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji wamefanya ziara kukagua miundombinu ya barabara katika wilaya ya Kondoa pamoja na wilaya ya Chemba. Akizungumza katika kata ya Mondo wilayani Chemba, mbunge wa Chemba Mohamed Moni amemwomba waziri wa ujenzi kulitazama daraja la Kelema Maziwani, kwani daraja hilo lina zaidi ya miaka 3 toka limekatika na halikuwahi kutengenezwa, huku wakitamani barabara ya kutoka Gwaima kuja Dalai yenye urefu wa kilomita 8 itengenezwe kwa kiwango cha lami.
Kuna ile daraja. Tunaye meneja wa TANROADS mara ya mwisho anafahamu tulitangaza kandarasi na kandarasi ilifunguliwa, na naamini kabisa muda wote ujenzi utaanza. Ninaamini kwamba utakuta watu wengi sana pale, maana ile daraja lina miaka 3 tangu limekatika na ujenzi haujawahi kufanyika. Kwa hiyo nikuombe sana, wakati tunajenga barabara hii ili tuweze kuiunganisha Chemba yote kwa pamoja, tunaomba ile interchange ya kutoka Gwaima kuja Dalai takriban kilomita 8 na yenyewe iwekwe kwenye mpango wa lami. Ninakumbuka siku za nyuma niliuliza swali la namna hilo bungeni. Tuna changamoto mbili tu sasa hivi Chemba. Tuna changamoto ya barabara hii ambayo naamini unaenda kumaliza jambo hili. Tuna changamoto ya kilomita 8, lakini pia tuna changamoto ya kilomita 36 ya kutoka Dose kuunganisha na Zamahero ni kilomita 36, ambapo sasa tutakuwa tumetatua changamoto kubwa zaidi kwa wilaya yetu ya Chemba kwenye maeneo ya barabara.
Naye waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji akizungumza na wananchi wa kata ya Mondo wilayani Chemba amewataka wananchi hao kuendelea kulima zao la mbaazi, kwani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa akizunguka kutafuta bei ya mazao, na kwa sasa serikali tayari imepata soko la mbaazi zaidi ya tani 200,000 kwenda katika nchi ya India.
Ndugu zangu Wanachemba, ndugu zangu Wanamondo, natambua mwaka huu kwenye kilimo tulipigwa pigwa, hatukuvuna sawasawa, lakini kwa wale tuliovuna mbaazi kwa mara ya kwanza kwenye maisha yetu tumeuza mbaazi kuanzia 2500 mpaka 3000 kwa kilo. Nani aliwahi kuuza mbaazi kwa 3000? Hakuna. Mwaka huu tumeuza, hatujauza? Tumeuza. Makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Haikutokea bure, ni kwa sababu mama halali kwa ajili yetu. Mama anazunguka dunia nzima kutafuta masoko ya mazao yetu tunayozalisha sisi wa Tanzania. Na habari njema nyingine, umwaka ngula wavai avaire keise yanzire vandu vane hendi tekarebe vandu vane. Tayari tuna soko la mbaazi tani 200,000 kwenda nchi ya India peke yake. Hizo tani 200,000 zitoke kwetu Mondo, zitoke kwetu Chemba. Kwa ndugu zangu niwaombe sana, anazunguka mama yetu, tumwombee dua njema, kwa sababu anachokifanya ni kwa ajili yetu wa Tanzania. Naomba tuendelee kumuunga mkono ili tukimbie naye mchaka mchaka wa kimaendeleo. Tunayo mbaazi, tunao ufuta, tunazo alizeti. Najua tuna changamoto kwenye bei ya alizeti, lakini nayo anakwenda kurekebisha siku sio nyingi. Kwa hiyo msikate tamaa na alizeti yenu, bei yake inakwenda kubadilika, kwa sababu ameamua kuviwezesha viwanda vyetu ili vinunue alizeti yetu yote kwa bei nzuri, ili tunapokwenda shambani twende tukiwa na pesa mkononi.
Akiwa katika daraja hilo la Kelema Maziwani, waziri wa ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa amesema tayari serikali imekwisha kutenga bilioni 8 kwa ajili ya kujenga daraja la kudumu katika eneo hilo la Kelema Maziwani.
Mheshimiwa Rais kwa upendo alionao kwa wananchi wa Chemba na Kondoa amenituma nifike hapa niwaletee taarifa kwamba tayari pochi lake ameshalifungua, zinakuja bilioni 8 kwa ajili ya kujenga daraja la kudumu hapa. Daraja litakuwa zuri, magari yatakuwa yanapita usiku mchana, iwe mvua iwe kiangazi, lakini kwa usanifu wa daraja lile ambalo tutajenga hapa, hata harusi mtakuwa mnakuja mnapiga picha hapa. Hiyo ndiyo kazi ya jembe letu na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi kwa kile ambacho Mheshimiwa Rais ameniagiza, kufika mwezi wa pili nitamleta mkandarasi hapa, Nimkabidhi kwenu aanze ujenzi wa hii daraja. Kwa hiyo Mheshimiwa Moni, kabla ya ile bunge la bajeti tutakuwa tumeshamleta mkandarasi, ni mkabidhi kwako pamoja na wananchi hawa ili kazi iweze kuendelea.
Mimi ni Elia Baraka.